Truth Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aureliangonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.
Na kusalimu tena mpendwa mtazamaji wangu wa Ngonyani TV, ni siku nyingine njema. Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, ni mimi ndugu yako na rafiki yako Askofu na Mwalimu Aurelian Makarius Ngonyani na kukaribisha. Leo niliahidi kwamba nitakwenda kujibu tu maswali yako utakayoniuliza kutokana na kipindi maalum ambacho tulikuwa tumekifanya wiki iliyopita, kwamba je, hii chanjo ya COVID-19, chanjo ya corona ndio namba 666, na nilikuwa najibu kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya kibibilia na sio kwa mujibu wa maelezo ya madaktari, kwa sababu mimi sio daktari. Mimi ni mwanazuoni wa maandiko matakatifu au mwanazuoni wa Biblia na sio mwanazuoni wa fani ya utabibu au human medicine, maana ya tabibu wa binadamu. Japo kuna watu wamejaribu kuniuliza hapa maswali kadhaa. Katika hayo maswali, kwa mfano, kuna mmoja kauliza, vipi, mbona mtu anapokwenda kuchanjwa analazimika kusaini form kama ile ambayo anafanyiwa mtu anayefanyiwa operation? Hilo swali limekaa kitabibu zaidi, kwa maana ya kwamba ni madaktari au hospitali au wizara ya afya yenyewe inataka usaini form ili uweze kuchanjwa. Mimi nadhani inawezekana ni kutokana na ile side effects ambazo zinaweza zikatokea, kama ambavyo madhara unaweza kuyapata kwenye operation, wanataka usije ukawashtaki baadaye, kwa maana ya kwamba hizo chanjo au madawa yana kitu kinachoitwa side effect. Kwa hiyo hiyo ni swali ambalo nimeulizwa na watu humo kwenye ukurasa wangu kutokana na kile ambacho kimezungumzwa. Lakini hoja yangu kubwa sio kujibu maswali ya kitabibu. Hoja yangu kubwa nataka nijibu maswali ya kibibilia ambayo yameulizwa. Kwa mfano huyu aliuliza swali hili kwamba kwa nini unajaza, anaitwa Hekima, anaitwa Hekima Tanzania. Sasa ameuliza kwa nini ujaze karatasi na kadhalika na kadhalika. Haya mambo ni ya Wizara ya Afya, ukiuliza na kwa vizuri zaidi, lakini mimi nadhani kwamba kama ambavyo unajaza kwenye operation na huko anataka ujaze, in case of anything, ikitokea mtu kafa, ikitokea mpata madhara, kuna side effects zimekuzidi, serikali isihusike. Lakini naomba nimjibu mwingine mmoja, kwa sababu leo tena swali lake alilouliza lina reflect kile ambacho nimekuwa nikikifanya. Kuna bwana mmoja anaitwa Emmanuel Mwaipopo, yeye anasema sikubaliani na wewe kutumia Biblia ya online, kwa maana ya Biblia kwenye simu. Sasa hii tablet au iPad whatever, yeye akubaliani na hicho kitu. Sasa kwa maana moja au nyingine, hata Biblia yangu nilionayo hapa na yenyewe pia ni hiyo hiyo tena inatumika. Sasa kama akubaliani, nilikuwa nataka tu nimueleze hizi Biblia zote ziko kwenye soft copy, kwa maana ya kwamba ziko kwenye maandishi, ziko kwenye kompyuta, na Biblia hapa chungu mzima za Kiingereza, za Kiswahili, za lugha tofauti tofauti. Kwa mfano natumia hii tablet kwa ajili ya kusoma. Hii soft copy ambayo unaiona iko humu ndani, soft copy kwa maana ya haya maandishi unayoyaona. Haya maandishi ndiyo ambayo yanachukuliwa, yanakwenda kuchapwa, yanakwenda kuprintiwa ili itoke ije kwenye karatasi ya kawaida ya hii Biblia ya kawaida ambayo unaiona. Kwa hiyo ukichukua Union Version hiyo hiyo ndiyo ambayo Inaprintiwa kutoka kwenye maandishi ya kawaida ambayo tunaita soft copy, inakwenda kuprintiwa inakuwa hard copy. Sasa unaposema ukubaliani na mimi kwa sababu ya kutumia Biblia iliyoko kwenye simu au iliyoko kwenye iPad, wakati ni haya ya maandishi unayoyaona yanakwenda kuprintiwa kwenye makaratasi. Kwa hiyo inaonekana nia yako unataka tu nishike lile Biblia, unasema ukubaliani na mimi. Mimi nafikiri kwa nini ukubaliani na mimi? Kwa sababu haya yaliyoko humu ndani ndiyo yanayoprintiwa. Labda kama ukiona ninachokisoma ni tofauti na kwenye Biblia yako ambayo umeprintiwa, unaweza ukanilaumu au unaweza usikubaliana na mimi, lakini kama maandishi au maneno ni yale yale, huna sababu ya kunilaumu. Kumbuka hata Yesu hakuacha maandishi ya kwenye karatasi. Yesu alitoa maneno, lile neno wanafunzi wakafanyaje? Wakaandika, lilipoandikwa likaprintiwa ili kuweza kupata haya maandishi mbalimbali. Shukrani kwa wote ambao mmepongeza, muko wengi sana. Kuna mtu anaitwa Joseph Chuma, kuna mtu anaitwa Mwalimu Kabuta, kuna mtu anaitwa Sara, kuna mtu anaitwa Francis Gwiru, na kadhalika na kadhalika. Naomba moja kwa moja niingie, hao wote wamepongeza, tunakushukuru kwa vipindi hivi. Naomba moja kwa moja nianze kuingia kwenye maswali ambayo nimeulizwa ambayo ninapaswa kuyajibu siku ya leo. Kuna mtu anaitwa Wela Suleiman. Wela Suleiman ameniuliza maswali makubwa matatu. Wela Suleiman ameniuliza maswali makubwa matatu. Kwanza ameniuliza hivi, hekalu litajengwa nchi gani? Kwanza, hekalu litajengwa nchi gani? Maana nilisema kwamba hekalu litajengwa tena ambalo mpinga Kristo atakwenda ndani na kwenda kulinajisi au na kwenda kusimamisha ile chukizo la uharibifu au kusimamisha sanamu itakayonena na kuwafanya watu wote duniani waweze kumwabudu yeye. Sasa hili andiko hili la hekalu litajengwa wapi imeandikwa wazi kwenye Biblia. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili, Mtume Yohana anaambiwa aende akalipime hekalu, lakini ua wa nje asiupime, kwa sababu amewapatia mataifa waweze kuukanyaga huo ua. Nenda kalipime hekalu, lakini hilo hekalu utakalolipima ua wa nje usiupime, kwa sababu huo wamepewa mataifa kuweza kukanyaga. Manake ni nini? Hekalu la mwisho la taifa la Islaeli, kwa sababu kumbuka, Islaeli kumekuwa na hekalu la kwanza lililojengwa na Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani, hekalu la kwanza lilibomolewa mwaka 586 na Nebukadreza. Hekalu la pili likaja likajengwa na kina Ezra. Ezra walipotoka utumwani Babeli miaka 70 baadaye, mara baada ya kujengwa likaja likafanyiwa renovation na Mfalme Herode. Hilo Bwana Yesu alipozaliwa lilikuta likawa linaitwa hekalu la Herode. Hilo hekalu lilikuja kubomolewa mwaka 70 na jemedari Tito, na toka lilipobomolewa halijajengwa tena hekalu jingine, na kwa sababu pamekaa muda mrefu bila kujengwa kitu chochote, kipindi kufikia mwaka 610 baada ya Kristo, wakaja dola ya Kiislamu ya kina Kalifu Omar, wakaja wakaanza kujenga hekalu dogo msikiti mdogo pale, ndo ambao sasa hivi unaitwa Al-Aqsa Mosque, ambao uko Yerusalemu mpaka sasa, pamoja na the Dome of the Rock, kwa maana ya kwamba ndipo panapoaminiwa Muhamadi alifanya miraji, alitoka Madina akaenda Yerusalemu, akapaa mbinguni, then akashuka pamoja na swala tano, alishukia pale na akaondoka akarudi. Kwa ni msikiti wa tatu kwa umaarufu duniani. Sasa eneo hilo hilo Wayahudi watajenga tena hekalu lao. Sasa kwa sababu nasoma habari ya unabii wa mambo ya siku za mwisho, na ndio maana anaambiwa apime hekalu. Hilo hekalu litakalojengwa ndilo hekalu ambalo mpinga Kristo atalinajisi. Ukisoma Mathayo sura ya 24, mtume Bwana Yesu anasema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Hilo chukizo la uharibifu ni kitendo cha sanamu ya mpinga Kristo kupelekwa hekaluni na kutaka aabudiwe yeye. Hii iliwahi kutokea miaka 165 kabla Kristo hajazaliwa. Kuna mtu mmoja anaitwa Antiochus Epiphanes au Antiochus wa nne, aliwahi kuchukua sanamu ya mungu wake Zeu, aliipeleka hekaluni Hilo hekalu la nani? Ni lile hekalu nasema la kina Zerubabeli walikuwa wanajenga na kina Ezra. Hekalu la Zerubabeli na kina Ezra walipeleka pale hekalu sanamu, wakataka Wayahudi waweze kuabudu, ikatokea vita. Hiyo vita inaitwa vita vya Wamakabayo. Wakapigana wakaweza kumtoa Antiochus Epiphanes na wakalitakasa hekalu. Stori hizo zinafanana, itakwenda kurudia huko mbele. Kwa swali ilikuwa okay kwamba hii itakwenda kutokea, hekalu litajengwa wapi? Kwa hiyo nimekuambia litajengwa Jerusalem na litajengwa pale pale eneo hilo sasa inaitwa the Temple Mount. The Temple Mount ndipo ambapo kulikuwa na mlima Moria ule wa zamani ambao Ibrahimu aliambiwa na Mungu aende akamtoe mwanawe wa pekee Isaka. Kwa hiyo nimekujibu swali lako ya kwamba hekalu litajengwa katika nchi gani? Hekalu litajengwa katika nchi gani? Kwa hiyo nimemaliza hiyo kwamba hekalu litajengwa wapi? Litajengwa Jerusalem, kwenye nchi ya Israel, pale pale ambapo hekalu lilikuwepo. Swali la pili ambalo anaendelea kuliuliza huyu ndugu yangu nani? Wela Suleiman, mpinga Kristo atatoka katika nchi gani? Mpinga Kristo atatoka katika nchi gani? Jambo la kwanza, Ufunuo sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza anasema, kisha nikaona mnyama kutoka katika bahari. Nikaona mnyama kutoka katika bahari. Nilifafanua hiyo kwamba bahari inawakilisha mataifa. Bahari inawakilisha ulimwengu, inawakilisha ulimwengu. Kwa hiyo manake huyu mpinga Kristo yeye atatoka kwa watu wa mataifa, sio kutoka katika taifa la Israel most probably. Unaona, kwani ametoka katika bahari. Tofauti na mnyama wa pili ambaye kwenye sura ya 13 anaanza mstari wa 11, yeye anatoka katika nchi. Huyo anaweza akatoka katika taifa la Israeli. Kwa hiyo manake bahari inawakilisha mataifa au ulimwengu, nchi inawakilisha taifa la Israeli. Sasa inawezekana nabii wa uongo ndo akatoka Israeli. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ninavyozungumza habari ya mpinga Kristo, mpinga Kristo yeye atatoka kwanza kutoka kwa watu wa mataifa. Wa mataifa ni watu gani? Ni sisi huku, kwa maana watu ambao sio Wayahudi. Lakini jambo la pili, nilikuambia dola itakayokuja kutawala ni dola ya Rumi itakayofufuka. Na ndio maana utakuja kuona kwenye Ufunuo sura ya 13 wanasema huyo mpinga Kristo alikuwa na jeraha la mauti na akaishi. Manake nini? Manake ni kwamba ni dola ambayo ilikuwepo kwanza, hiyo dola imekufa, then itafufuka tena, itaendelea kuishi. Dola ya mwisho kutawala dunia ilikuwa ni dola ya Rumi, kwa maana ya Roman Empire. Bwana Yesu alipozaliwa alikuta Warumi wanatawala. Hiyo dola imepotea saizi, imekufa saizi, then itarudi tena. Dola ya Rumi ilitawala karibu dunia nzima katika kipindi hicho, lakini waliokuwa wanatawala dunia kwa maana ya dola yenyewe ya Rumi, wakati huo ilikuwa ni muunganiko wa taifa la Uingereza, taifa la Ufaransa, taifa la Ujerumani, taifa la Italia, taifa la Spain, taifa la Ubelgiji kwa maana ya Belgium, taifa la Denmark, taifa la Norway. Kwa unaweza ukapata picha kwamba kuna mataifa yale 10 yanaitwa ya Ulaya Magharibi. Hayo ndiyo mataifa ambayo yalikuwa yanaunda Roman Empire katika kipindi hicho. Yaani wakati Yohana kwenye karne ya kwanza anaonyeshwa haya maono, ilikuwa dola ya Rumi imeunganisha hayo mataifa yote. So what can I say? Naweza nikasema nini hapo sasa? Most probably kuna uwezekano huenda kwamba huyu mpinga Kristo akatoka kwenye mataifa hayo ambayo zamani Biblia ilikuwa inayaita dola ya Rumi kabla haijagawanyika gawanyika. Maelezo mafupi ya kupanua tu ufahamu ni sawa na vile taifa la Tanzania, hii Tanzania kabla haijaitwa Tanzania ilikuwa inaitwa Tanganyika. Wakati inaitwa Tanganyika huko nyuma kidogo iliwahi kuitwa British East Africa. Huko nyuma tena iliwahi kuitwa Dutch East Africa. Unaona, kwa hiyo imekuwa na majina tofauti tofauti. Ukirudi kule nyuma sasa kwenye hayo majina ambayo ninayasema, ilikuwa inaunganisha mpaka sehemu ya Rwanda, inaunganisha mpaka sehemu ya Burundi.
Kwa kama ingekuwa kuna unabii unasema labda Dutch East Africa, Dutch East Africa itatawala dunia, inamaanisha itakayotawala dunia sio Tanzania sasa, kwa sababu wakati inaitwa Dutch East Africa ilikuwa imeunganisha na nchi ya Rwanda pamoja na nchi ya Burundi. Inamaanisha zote hizo ndo Dutch East Africa kabla ya mabadiliko kuweza kuja kutokea. Kwa dola ya Rumi sio Italia, dola ya Rumi sio Uingereza, dola ya Rumi yani sio Uingereza peke yake, sio Italia peke yake, sio Ujerumani peke yake, sio Ufaransa peke yake, sio Belgium peke yake. Ni muunganiko Ulaya Magharibi inatengeneza Roman Empire. Kwa hiyo naweza kuwa nimekujibu swali lako kwamba mpinga Kristo anatoka wapi? Anatoka kwenye dola ya Rumi ya zamani, na ndio maana ikaitwa Revived Roman. Hilo ni swali la pili na yenyewe nimelijibu. Swali la tatu, ushauri wako watu wachanje au wasichanje? Huyu ndugu yangu bado Wela Suleiman anaendelea. Ushauri wako watu wachanje au wasichanje? Mimi ninaomba nirudi kule kule nielezee kwa mujibu wa Biblia au wa maandiko matakatifu. Kama una mashaka yanayojitosheleza ya kitabibu, ya kidaktari, kama wewe binafsi una mashaka au una maswali ya kitabibu, ninaomba nenda kawaulize madaktari, waulize Wizara ya Afya, waulize watu wanaojua mambo ya madawa, wakuondolea hayo mashaka ya kitabibu au ya kidaktari. Kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Biblia, kama ndiyo ambayo inakutia mashaka kwa mujibu wa kiroho au kwa mujibu wa Biblia, nenda kachanjwe. Mimi nakuondolea mashaka ya kiroho, and I have that authority, I have that legitimacy kwa maana ya Biblia. Ila kama una mashaka ya kisayansi, ninaomba nenda kaulize madaktari wa kuondolee mashaka ya kisayansi, alafu then uweze kuchukua uamuzi wako. Nashukuru nimemaliza maswali ya ndugu yangu huyu. Nashukuru nimemaliza maswali ya ndugu yangu huyu. Ninaomba niendelee kujibu maswali mengine ya ndugu mwingine. Kuna ndugu yangu anaitwa Robert Zungu. Anasema kama chanjo ni maandalizi, tufanye nini sasa? Tuchanje au tukatae? Hili swali la Zungu, Robert Zungu, unaona ni kama linafanana na swali la Wela Suleiman ambaye ameuliza kwamba sasa wewe ushauri wako watu wachanje au wasichanje. Kama una mashaka ya kitabibu, naomba nenda kawaone Wizara ya Afya, kawaone madaktari, kawaone wanasayansi, wao wakuelezee na wakuondolee mashaka. Lakini kama issue ni kwamba umefundishwa kanisani kwako, umefundishwa redioni, umefundishwa kwenye mitandao ya kijamii kwa mujibu wa Biblia kwamba hii ni shetani, ni 666, ni mpinga Kristo, ninaomba hayo mashaka uyaondoe. Lakini wakati huo huo kuna mtu ameuliza swali hapa juu kwamba kama ni maandalizi tunafanyaje? Kwamba ni maandalizi tunafanyaje? Hilo nafikiri nitakuja kulijibu kwa maana ya kwamba how we can go about it, tunawezaje kwenda kwa maana ya maandalizi ambayo yameandaliwa kuja hapa duniani. Lakini mimi nakuondolea mashaka kwa sasa kwa maana ya kwamba kama hofu yako ni kwa habari ya Biblia, ninaomba nenda kachanje. Kama mashaka yako ni ya Biblia, ninaomba nenda kachanje, kwa maana hakuna 66, hakuna mpinga Kristo ndani ya chanjo kwa sasa. Kwa sasa inamaanisha kwamba chanjo hii haiwezi kuwa 666, haiwezi kuwa 666, na nitakuja kueleza hapa kwa maana ya maandalizi kwamba maandalizi yenyewe yanafanya fanyaje hii kazi. Okay. Kuna ndugu yangu mwingine huyu, yeye anauliza swali. Anasema, kwa nini mafundisho ya kweli watu hawafuatilii ila porojo? Sasa hii, kwa nini mafundisho ya kweli watu hawafuatilii ila porojo? Ninaomba tu nikusaidie kitu kimoja. Hiyo wala isikutishe. Hiyo wala isikutishe. Tangu zamani watu wanapenda kula vyakula laini, hawapendi kula vyakula vigumu. Lakini kama haitoshi, binadamu alivyo, ubongo wake huwa hataki kuushughulisha, hataki kupatia vitu serious, unataka vitu vya kawaida.
Lakini mwisho kabisa nataka niseme kwamba kuna changamoto nyingine ambayo ipo. Kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema unafahamu Yesu alitoa mfano wa mpanzi. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu njema shambani kwake. Nyingine zilianguka njiani, nyingine zilianguka kwenye mwamba, nyingine zilianguka kwenye miiba, nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri. Anasema zile zilizoanguka njiani zilipoanguka tu ndege wakaja wakazila. Kwenye translation yake, kwenye interpretation yake, kwenye ufafanuzi wake, alisema ile mbegu neno la Mungu. Hilo neno liko ambalo linaanguka njiani. Inamaanisha kwamba ndege neno likishatua tu, shetani anakwenda kulichukua lile neno la kweli, anaondoka nalo, ili kwamba yule mtu abakie kuwa hana neno, abakie kuwa mtupu. Kwa ibilisi au shetani huwa ana kawaida, anawataka watu wafuatilie vitu ambavyo sio vya msingi kwao na waache vitu vya msingi. Kumbuka, mmeokolewa, mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa neno la Mungu lenye uzima. Kwa hiyo inamaanisha shetani anajua kwamba hilo neno la Mungu lenye uzima lina uwezo wa kutransform maisha ya mtu, linaweza kubadilisha maisha ya mtu, linaweza kumtoa hatua moja kwenda nyingine, linaweza kumpeleka mbinguni, linaweza kumfanya awe na mamlaka. So kwa maelezo hayo inamaanisha kwamba shetani anapigana, ana fight, anahakikisha kwamba watu hawapati neno la Mungu lililo sahihi, matokeo yake wafuatilie porojo kama anavyosema. Na ndio maana utakuta gazeti la udaku ambalo linazungumza mambo ya juu juu, mambo ya watu, maisha ya watu, na ukiweka na gazeti lenye maana kwa mfano chukulia gazeti linaloelezea habari ya kilimo, habari ya uchumi, habari ya GDP ya taifa, kwamba uchumi wa taifa umepanda au umeshuka na nini kifanyike ili uchumi upande. Watu hawataki kusoma yale magazeti ambayo yanaeleza vitu serious, wanachukua magazeti ambayo yanaelezea vitu vya kawaida. Nafikiri nimejibu swali lako, lakini kuna mmoja huyu anasema kama chanjo ni maandalizi, tufanye nini sasa? Tuchanje au tukatae? Hili ni kama nimejirudia, huyu ni mtu mwingine. Kama ni maandalizi, tuchanje au tukatae? Mimi ninaomba nisemee, huyu ameongeza kitu hapa kwamba tuchanje au tukatae. Nisikilize kwa makini. Huwezi kukwepa maandalizi ya ujio wa mpinga Kristo, kwa maana mpinga Kristo ni mtu. Narudia tena, mpinga Kristo ni mtu, ila aliyepewa uwezo wote na shetani. Kama ni mtu, atatumia miundombinu iliyoko duniani. Yaani kama vile ambavyo Mungu alimtumia mtu mwanadamu mmoja aitwaye Kristo Yesu kuja kuukomboa ulimwengu, ambaye naye alipofika kulikuwa na maandalizi. Wale wasomi wenzangu wa Biblia watakubaliana na mimi kwamba katika maandalizi ambayo yalifanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yesu akija anaweza kuhubiri injili yake vizuri, ilikuwa ni pamoja na utawala wa Warumi kutengeneza barabara. Barabara zilikuwa safi na ni nzuri ili kwamba Yesu aweze kuhubiri injili kwa urahisi. Inamaanisha Yesu alihubiri injili miaka 3.5 kirahisi sana kwa sababu ya infrastructures ambao Warumi walikuwa wamezijenga. Kwa hiyo unazungumzia ni miundombinu. Lakini pia alikuta kuna kitu kinaitwa Pax Romana, amani ya Kirumi, kwamba Warumi walitengeneza jeshi imara na walitengeneza sheria imara ambayo ilifanya dunia isiwe na vita na machafuko ya mara kwa mara. Kwa hiyo inamaanisha kipindi chote ambacho Yesu aliishi Israel hakukuwa na vita. Hii ilimwezesha kuweza kuhubiri injili kirahisi, kusafiri kirahisi, kuwafikia watu kirahisi. Hayo ni maandalizi kwa maana ya miundombinu iliyokuwa imetengenezwa ili Bwana Yesu aje. Inamaanisha angezaliwa miaka 160 kabla ya wakati ule anazaliwa, angekutana na vita vya Wamakabayo, angekutana na vita vya Antiochus Epiphanes. Israeli kulikuwa kukaliki, inamaanisha kulikuwa na fujo, kulikuwa na pilika karibia miaka 3 toka mwaka 165 68 mpaka 165 ndo vita vikawa vimeanza kutulia, wakawa wamemtoa Antiochus Epiphanes. Hakuna kusoma, hakuna kusafiri, hakuna kulima, kulikuwa na shida kubwa katika nyakati hizo.
Kuna ile Biblia ambayo ina vitabu vingi, na vitabu 75. Inaitwa Biblia yenye vitabu vya Deuterokanoni. Kuna vitabu mule vinaitwa Makabayo wa kwanza na Makabayo wa pili. Wanaelezea habari ya vita, historia ya vita vya Wamakabayo vile ambavyo vilikuwa vinatokea katika nyakati hizo. Okay, kwa hiyo miundombinu huwezi kuikataa, inafanya maandalizi. Sasa hiyo miundombinu inaweza ikatumiwa na Mungu au inaweza ikatumiwa na yule mwovu. Lakini hali kadhalika Yesu alipozaliwa alikuta kuna kitu kinaitwa Koine Greek. Enzi ya Alexander Mkuu, Alexander the Great, alihakikisha kwamba anasambaza, anaeneza lugha ya Kiyunani, Koine Greek, kila Kiyunani, Kigiriki, ambacho hicho ndo kilitumika kuandika Biblia ya Agano Jipya. Yesu alihubiri Injili kirahisi kwa sababu watu walikuwa wana ufahamu mmoja, wana lugha moja, ikawa rahisi kidogo kuweza kupeleka mawasiliano yake. Kwa hiyo huwezi kwenda kinyume na infrastructures. Sasa kwa maelezo hayo ni kwamba mpinga Kristo yeye atakapokuja atatumia miundombinu iliyopo. Yesu alipokuja alitumia punda. Yesu alipokuja alitumia punda. Angezaliwa leo asingetumia punda, angetumia V8, angetumia ndege, angetumia magari ya mike sasa ili kuweza kufikisha injili maeneo kwa haraka zaidi. Hali kadhalika mpinga Kristo atatumia teknoloji atakayoikuta ili kuhakikisha kwamba anapeleka utawala wake faster, anapeleka kwa kasi. Kwa hii miundombinu huwezi kuikataa, na Danieli alisema nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Naomba nijibu swali la mwisho. Swali la mwisho nasema, Biblia nasema ile siri ya kutenda kazi hivi sasa inafanya kazi. Tena ananiambia uwe makini, maana hujasoma, hujatolea maelezo majibu ya kitabu cha Wathesalonike. Huyu anaitwa Christian Mwakasago. Christian Mwakasago anasema ile siri anasema sasa hivi yupo ila anatenda kazi kwa siri. Yes, kwamba mpinga Kristo yupo ila anatenda kazi kwa siri, na amenishauri nielezee kitabu cha nini cha Wathesalonike. Hili litakuwa ni swali langu la mwisho. Hii Biblia ili andiko unalolisoma unalotajia nielezee lipo kwenye kitabu cha Wathesalonike hawa wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Labda nianze mstari wa 5. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa nanyi pamoja nanyi naliwaambia hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Mstari wa 7. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Narudia mstari wa 7. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Mstari wa 8. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Nisikilize, kwamba ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, ila yuko azuiae. Nakumbuka Paulo ameandika maandiko haya au maandishi haya kwenye kitabu cha Wathesalonike kwenye karne ya kwanza. Anasema ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, ila yuko anayezuia. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba utendaji kazi wa mpinga Kristo, utendaji kazi wa shetani umekuwepo toka karne ya kwanza, unafanya kazi kinyume cha Mungu. Na zimejaribu kuelezwa baadhi ya dalili na ishara zinazoonyesha kwamba huu ni utendakazi wa mpinga Kristo, kwamba katika nyakati za mwisho yatatokea mafundisho ya mashetani, watu watapenda kusikiliza mafundisho ya uongo kuliko mafundisho ya kweli. Hizo ni dalili za mpinga Kristo. Katika nyakati za mwisho maasi yataongezeka. Anayefanya maasi yaongezeke ni hiyo mpinga Kristo. Inamaanisha kiko kinachomzuia sasa mpinga Kristo asijifunue moja kwa moja, kwamba hakuna uwezekano wa mpinga Kristo kuoperate Na kanisa na Roho Mtakatifu kuoperate kwa wakati mmoja, hiyo haiwezekani. Kwa maana ya kwamba kiko ambacho kinamzuia shetani mpinga Kristo asiweze kuoperate kwa wakati huu. Lakini iko siku kanisa litafanyaje? Litaondoka. Litakapoondoka, shetani ataanza kuja kufanya kazi yake vizuri zaidi. Lakini kwa kusaidia, ninaomba malizia kwa kusoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza. Biblia inasema, mwana-kondoo alipokwisha kuifungua muhuri wa kwanza, mmoja wa wale wenye uhai wanne akasema, njoo. Akatoka farasi mweupe, ametoka farasi mweupe, aliyepanda ana uta mkononi. Aliambiwa, nenda na ukapate kushinda, na akapewa kushinda kwa muda wa miezi 42. Kwenye sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza ndio tunaona ujaji au ujio wa mpinga Kristo. Mpinga Kristo hawezi kuja mpaka aruhusiwe na Mungu mwenyewe, aruhusiwe na mwana kondoo, aruhusiwe na mbingu, na atakayemwambia njoo ni mmoja katika wale wenye uhai wanne. Inamaanisha kwamba huwezi kuzuia operation ya mpinga Kristo pindi itakapofunuliwa. Ni Mungu mwenyewe anaamua kuliondoa kanisa, anamruhusu mpinga Kristo aje. Kwa hiyo ile kitendo cha kusema tuombe Mungu, mpinga Kristo amekaribia, mpinga Kristo anataka kuja, sijui kuna vitu gani, haina sababu. Unaomba mpinga Kristo asije, mpinga Kristo lazima aje, lakini atakuja kwa kuruhusiwa na mbingu zenyewe. Soma Ufunuo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa kutoka sura ya kwanza mpaka sura ya 12, hapo katikati pote ni kipindi cha dhiki kuu. Kuanzia sio sura ya 12, kuanzia sura ya 6 mpaka sura ya 19. Hapo katikati pote ni maelezo ya wakati wa dhiki kuu. Sura ya 19 utamuona Yesu anashuka naye amepanda farasi mweupe, ila yeye ana vilemba vingi na ameandikwa jina lake jipya kwamba yeye ni mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, na atakapokuja atamkamata mpinga Kristo, atamtupa motoni angali hai, na atamkamata nabii wa uongo, atamtupa motoni angali hai. Inamaanisha kipindi hicho watu kwa wameruhusiwa kufanya kazi. Sasa hivi mapepo yanayozunguka mtaani, majini yanayozunguka humu mtaani yanafanya kazi, lakini hayana mamlaka. Hawawezi kuexercise mamlaka yao fully, kwa sababu saizi ni wakati wa kanisa, ni wakati wa neema. Na kumbuka hiyo siri ya kuasi inayofanya kazi sasa hivi, inayofanya kwa siri, iko chini ya mamlaka ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye alisema nimepewa mamlaka yote na Baba yangu mbinguni na duniani. Ndiye aliyesema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. This time hakuna nguvu ya kuzimu, hakuna shetani, hakuna mpinga Kristo anayeweza kulishinda kanisa until tutakapokuwa tumeondoka. Na ndio maana wako watu huwa wanasema kanisa litapita kwenye dhiki kuu. Sikiliza, dhiki kuu shetani atakuwa ameruhusiwa kuwashinda watakatifu. Wakati Yesu alisema kwamba juu ya mwamba huu nimtalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. So the time when the church is on earth, wakati ambao kanisa liko duniani, shetani hana uwezo, si shetani si mpinga Kristo kulishinda kanisa. Ila kanisa litakapoondoka, utakuja kuona sura ya 6 Ufunuo mstari wa kwanza na wa pili, anaambiwa nenda ukapate kushinda, ila atapewa kutawala muda wa miezi 42 au miaka 3.5 au siku 1260 na sio zaidi ya hapo. Otherwise, usahau kushare, usahau kucomment. Tukutane wiki ijayo. Kama utakuwa na maswali still naweza nikaendelea kuyajibu, usisite kuuliza, nipo kwa ajili yako. Lakini wiki ijayo tutaendelea na series yetu tena ya kawaida. Tunarudi kule kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tumalize kitabu cha Ufunuo chote kule mwishoni, then baada ya hapo nitarudi tena na topic nyingine kubwa nzuri kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu na kukuongezea maarifa. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. You shall know the truth.
Truth Bible Institute chini ya Askofu na Mwalimu Aurelian Ngonyani.
Tunakutangazia nafasi za masomo kwenye chuo cha Biblia na programu zitolewazo ni diploma ya Biblia na theolojia, na wanafunzi watasoma kwa njia mbalimbali za elimu masafa ya distance learning. Muhula wa masomo utaanza Oktoba mwaka 2021 na tutaanza kupokea maombi ya kujiunga, yani applications, kuanzia Agasti mwaka 2021. Na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0755 407 764 na email aureliangonyani@gmail.com au tucheki moja kwa moja kwenye website yetu ni www.tbi.ac.tz.